Ujumbe nahitimisha.
Taarifa mwenyekiti.
Kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu, kuhusu utaratibu.
Taarifa.
Mheshimiwa Katambi, taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa mbunge na nikiheshimu pia taaluma yake, amezungumzia kuhusiana na masuala ya kesi za TAKUKURU, lakini vivyo hivyo amezungumzia kuhusiana na mwenendo wa kesi za jinai. Naomba nimpe taarifa nikitambua kwamba pia ni wakili msomi. Yapo mashauri ya jinai yanayoendelea kwenye mahakama zetu yanayohusiana na ubadhirifu na upotevu wa fedha za serikali, na kwa sababu ya muktadha wa takwimu, pale utakapohitaji tutakupatia. Lakini vivyo hivyo kwenye tuhuma na shutuma za watu kutekwa na kupotea, zipo kesi ambazo tayari ziliripotiwa polisi, hatua za upelelezi zinaendelea. Lakini vivyo hivyo zipo kesi ambazo watu walionekana kusema wametekwa na baadaye ikagundulika ndivyo sivyo. Zipo shutuma nyingine nzito za kijinai ambazo jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi nazo na kwa kushirikiana na vyombo vingine vya kimataifa. Kwa masuala haya ikiwa ni pamoja na kesi zilizopelekwa mahakamani, unafahamu msingi wa sheria unatutaka kwenye mashauri ambayo yanaendelea mahakamani hayawezi kuzungumziwa, pamoja na kutambua kwamba tunayo sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge, lakini yapo mambo ambayo kwa hatua yalivyo na nature yake, kwa sababu ya kwenye hatua ya upelelezi kwa sasa hayawezi kuwa public kwa sababu kuna taratibu za kiupelelezi. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa ADO Shaibu Ado, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei taarifa hiyo na nitahitimisha kwa ajili ya muda. Nitahitimisha, naamini kwamba nitalindwa. Nahitimisha dakika moja tu mwenyekiti, nahitimisha. Siipokei kwa sababu hoja yangu mimi siridhiki na uchunguzi wa kawaida wa kijinai. Nataka pawe na utaratibu wa Judicial Commission of Inquiry, uchunguzi huru, ili tujue Polepole yuko wapi, tujue Deus Soka yuko wapi. Sasa ujumbe wangu, ujumbe wangu mwenyekiti, nimeongea kwa dakika 3 nikisimamishwa, dakika moja naomba mwenyekiti, ili nitoe ujumbe.
Muda wako umeisha mheshimiwa.
Ujumbe wangu kwa wale wanaodhani nimeongea kwa dakika 3,
Muda wako mheshimiwa umeshaisha. Mheshimiwa
ninaomba kwa heshima na nataka kuhitimisha, natoa ujumbe.
Ado, muda wako umeisha.